Na the reason I am here is because Gathuthi farmers continue to make us proud. Kama nchi ya Kenya, you continue to make us proud kwa ile kazi nyinyi mnafanya. Na kwa hivyo nimerudi hapa kumwambia asante kwa niaba ya watu wa Kenya na pia dunia ile ingine ambao inatumia majani chai ya kutoka hapa Gathuthi. Wajua, Mchinese ama Mjapanese ama mzungu akikunywa chai ya Kenya na anasema hii ndio chai ile mzuri sana ya Kenya, anasema chai ya wapi? Si ndio? Kwa hivyo nikisema asanti itakuwa it is the truth. I am speaking the truth. You make very good tea, na ndio sababu nikasema ni lazima nirudi hapa kama tulioagana na nyinyi. Ya pili, nimekuja hapa kumweleza pia kama kiongozi wa kilimo. Nimekuja hapa pia kumweleza ile mpango tunafanya, ile mpango iko ya kuhusu mambo ya majani chai. Ya kwanza, jana tulikuwa kule Kangaita Tea Factory jana Kirinyaga. Na wakati tulipokuwa huko tukaanza ama tukapeana mradi factory ambayo itaanza chai mpya katika Kenya. Chai ya Japanese green tea, Sencha, inaitwa Sencha. Takuwa Sencha. Hii ni Sencha. Tokora kwa Orthodox tea, kuna Orthodox tea, kuna CTC tea. Sasa kutoka jana iko ingine tunaita nini? Sencha. Na hiyo factory ya Japanese green tea ndio ya pekee katika Afrika nzima. Hakuna ingine Africa, the whole of Africa. We are the first people in Kenya through the factory that we launched yesterday to produce Japanese green tea. Hiyo Sencha. Msisahau ya kwamba hata mambo ya purple tea, Kenya is the only country in the world that produces purple tea. Kwa hivyo sisi mimi nikiwa katika ofisi yangu Kilimo House, ni lazima nifikirie watu wa ukuzaji wa majani chai wanaendelea namna gani. Na ndio sababu nyinyi mliposema ati kuna usaidizi mnataka hapa, nikaenda nikatafuta chairman, nikatafuta Mutahi, tukazungumza sana, hiyo maneno yote tukapelekea president. Na tukamueleza ile maneno imefanyika Gathuthi ni hii na ile wanataka ni hii. Ndio akaniambia, Kagwe, sasa usiposaidia watu wako utakuwa unafanya nini hapa? Akaniambia, my friend, kama wewe usaidii watu wako utakuwa ukifanya nini hapa? Si ndio? Naenda Gathuthi uwapelekee ile kitu iko. Na akaniambia nimsalimie nikifika hapo. Nimwamukirage ilisio. Isitoshe, kutoka hapo pande ya ilikuwa the second factory was which one? Thumaita. Thumaita. Tukaenda hapo Kirinyaga Thumaita. Pia vile vile walikuwa nataka usaidizi. Sana sana ile drying system yao ya drying ilikuwa imemalizika. Pia huko Thumaita tukawasaidia. Na Thumaita tukawaashia almost 30 million shillings ya kufanya kusaidia Thumaita waendelee mbele. Pande wa West tunafanya vile vile. Tunasaidia hao watu, na mimi nitaenda huko pia kusema ni laini gani tunageuza, ni mpango gani tunapanga ndio majani chai katika nchi ya Kenya iendelee mbele. Let me make it clear. There is no tax that is being brought to the tea farmer. There is no tax that this factory is supposed to pay or that has been introduced by the Tea Act or tea regulation.